Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati alislam wa aujaba alaina taalluma ma nahtajuhu min alahkam, wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Alfatah TV Online, bado tupo na wewe katika kuelimishana mambo yanayohusiana na maisha ya ndoa. Bado tuko katika kitu kile kile ambacho ni muhimu sana, at-taa. Taa. Kama tulivyozungumza kwamba balaa zote zinazopatikana, kizaazaa chote kinachopatikana majumbani ni kutokana na twaa hamna. Ndio inakuwa mambo ni ovyo, na watu wasiomtakia kheri mwanamke ndio wanamshawishi ili wamharibie, awe ni mjeuri kwa Mola wake, awe ni mjeuri kwa mume wake, anatoka katika twaa, alafu maisha yake ya ndoa yanakuwa ni vurugu, hayana vidhibiti. Yani pasipokuwa na twaa, yani pale nyumbani kila mtu anafanya anavyotaka, huyu aingia, huyu atoka, hakuna kwamba naenda huku mume wangu naenda huku, yani mtu atoka tu, yani nyumba inakuwa kama vile hata geto pia ya wahuni tu pia waambizana, eh bwana, natoka kidogo mwanangu hapo. Lakini sasa majumbani ndiko mtu huyu aingia, huyu atoka, yani vurugu vurugu. Taasisi ya ndoa inakuwa na matatizo sana. Na kweli mashekhe, natoa ujumbe wangu kwenu, tujitahidini jamani, kwenye ndoa ndio kwenye majanga yote. Ndoa hivi sasa ukienda mahakamani, kesi za ndoa zinaongoza. Ukienda kwa watendaji, ukienda kwa masheha, kesi za ndoa ndio zinaongoza. Na yote, na sisi pia mashehe tumekosea, tumejisahau. Kazi yetu ni kuwafungisha watu ndoa tu, pale pale wasimama dakika mbili, wampa maneno, mambo yamekwisha. Semina za ndoa tufanye, elimu za ndoa hakuna, ndio yote haya yanatokea. Yuko binti mmoja alisema maneno yafuatayo, asema kama ningepata mtu wa kunifundisha, wa kunipa elimu ya ndoa, basi ndoa yangu isingeishia kwenye talaka, kwa sababu ulikuwa uwezekano wa ndoa yake kubaki ulikuwepo, lakini kwa sababu hakupata elimu. Kwa hiyo elimu kwanza kabla ya kitu chochote, alilmu kabla alamal. Lakini masheikh kazi yetu kuozesha tu, alafu watu wakigombana pale tunawaita, tunawasuluhisha, hawana elimu yote, wakirudi ni yale yale. Elimu ya ndoa ni kitu muhimu sana, tumejisahau, na hasa hakuna watu wabishi kama wanaume, afadhali ya wanawake. Kwanza wenzetu wanaekana siku mbili tatu, sisi wanaume ndio huweki popote, ni elimu ya maskani tu basi, ndio tunakuwa chanzo pia cha matatizo. Pamoja na kwamba tunawasema sana wanawake, lakini mimi kwa utafiti wangu hivi sasa chanzo cha matatizo ya ndoa ni wanaume. Hii ni salamu tu, katika vipindi vijavyo tutakuja tuzungumzie nyinyi wanaume, twabaki na huyo mwanamke hapo. Kwa hiyo dada yangu hapo ulipo, twaa ni kitu muhimu sana, fuata mafunzo ya Uislamu. Na imekuja twaa, haikuja ila limaslahati zawjain, ila ni kwa maslahi ya mume na mke, ili upendo na mshikamano upatikane pale ambapo patakuwa pana ugomvi, pana kizaazaa. Hebu tusikilize kisa hiki kinachofuata hapa. Kuna kisa cha wanawake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mjumbe wa wanawake alitumwa na wanawake wenzake ende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawake walikusanyika wakakaa wakatafakari baadhi ya mambo yao. Wa arsalna ihdahunna ila rasuli sallallahu alaihi wasallam, wakampeleka wakamtuma mmoja wao aende kwa Mtume apeleke ujumbe wao sallallahu alaihi wasallam. Aende akafanyeje? Ujumbe wenyewe ni upi? Liyasalna an amrin adhim, ili wakaulizie jambo moja zito. Fajaat waqalat, yule mwanamke akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yafuatayo. Anasema anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana wafidatu nisai ilaik, mimi ni mjumbe wa wanawake, wamenituma kwako. Haya, wamekutuma jambo gani? Maongezi anakwenda hapo, anazungumza sasa. Hadha aljihadu katabahu Allahu ala rijal, jihadi ameifaradhisha Mwenyezi Mungu kwa wanaume. Fa in yusibu ujiru, Wakenda kwenye jihadi wanaume kama hawakufa, hawakuuawa, wamepata majeraha tu, wanapata thawabu nyingi sana. Wa in qutilu, na kama watauawa, kanu ahyaa inda rabbihim yurzaqun, watakuwa wako hai mbele ya Mola wao na wanapata riziki. Ina maana watakuwa na maisha mazuri, ni watu wa peponi. Sasa wenzetu wanaenda kwenye jihadi, mtu akifa kwenye jihadi ni peponi huyo. Asipokufa wakija huko na majeraha, basi wana malipo makubwa. Alafu sisi sasa kazi yetu, wa nahnu ma'shara nisa inaqumu alaihim, kama wakenda hawakufa wamerudi wana majeraha, sisi ndio tunaowasimamia, tukawakandakanda, tukawafunga bandage, tukawaambia pole mume wangu, ukampa maneno mazuri. Haya, sisi nasi ya Rasulullahi twapata nini? Sikiliza dadangu, Mtume kapelekewa ujumbe na wanawake wenzako. Hao wanawake wakati huo tena wacha Mungu kweli kweli, sio wanawake wa leo, watu wa, wala siseme sana. Mtume akasemaje baada ya hili swali? Famalana min dhalika, sisi nasi twapatani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwaambia hawa wanawake kupitia kwa huyo mjumbe wao, kasemaje? Akasema, ablighi man laqiti minan nisa, mfikishie yoyote utakayekutana naye katika wanawake, si mwanamke, si wanawake hao tu waliokutuma na wengineo, yoyote utakayekutana naye katika wanawake mfikishie habari hii ambayo nitakwambia sasa hivi. Ni ipi? Anna ta'ata zawji wa i'tirafan bihaqqi, kwamba twaa ya mume, kumtii mume na kukiri haki yake, kwamba hii ni haki ya mume wangu kumtii, yadilu dhalik, ni sawasawa na hayo uliyoyasema kuhusu wanaume. Unaangalia mtu akienda kwenye jihadi, aenda kufa roho mkononi, kuna mawili, ima abaki au arudi. Lakini sasa angalia kizaazaa chote hicho ni sawa sawa na wewe kumtii mumeo. Watakani mwanamke wewe, kama hutaki moto, kama hutaki matatizo. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, wa qalilun minkunna man yaf'al, ni wachache katika nyinyi ambaye analifanya hilo la taa. Wa qalilun minkunna man taf'alu, ni wachache katika nyinyi ambaye anafanya hayo, ni wachache katika nyinyi wanaowatii waume zao. Mtume kaliona hili, na kweli maneno ya Mtume mpaka leo hii wengi katika wanawake hawatii waume zao. Nilisema tu lilbuyuti asrar, majumbani kuna siri nyingi. Kuna mtu akiambiwa ingia mvunguni ataingia mvunguni mpaka adhuhuri ndio atatoka, na hivyo hivyo. Majumbani kuna mambo mengi. Mtu kutoa sadaka pia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuinani nafsi yake, pia hatoi sadaka mpaka aambiwe na mkewe toa kiasi hiki. Mke ambaye hata ukifa wewe ukifa atalia tu huku, unaenda peke yako kule, alafu kuna jamaa anakuja anamuoa huku. Haya yapo. Mtu unaenda kwa, kuna jambo alitaka kwamba ngoja nimuone mama, tena mkeo amuite mama, ngoja nimuone mama kwanza, maana ajua we akitoa bila mameshehele kujua ezapewa talaka yeye. Ndio mambo yalivyo leo. Kina Sheikh Khatibu anayajua haya bwana. Naam. Kwa hiyo mume ni kitu muhimu sana, mtii mumeo, huwa jannatuki wa naruki. Mtume anasema kwamba mwanamume anamwambia mwanamke huwa jannatuki wa naruki. Hii ni hadithi ndefu nimeichukua kwa muhtasari, itakuja mahala pake, kwamba mumeo ndio pepo yako na ndio moto wako, yani ndio sababu ya wewe kuingia peponi na ndio sababu ya wewe kuingia motoni. Mume nani kama mume? Naam. Alafu kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau kuntu amiran ahada an yasjuda li ghairi llahi la amartu almar'a an tasjuda li zawjiha, lau kama ningekuwa mimi nimepewa amri ya kumwamrisha mtu yoyote yule amsujudie asiyekuwa Allah, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, jinsi mume alivyokuwa na haki kubwa kwa yule mwanamke. Wallahi law alimat almar'atu as-saliha ma laha min ajr fi ta'atiha li zawjiha la shamarat an sa'adiha au an sa'adaiha litanala al-ajr al-azim.
Kama mwanamke angejua faida, malipo anayoyapata katika kumtii mume wake, basi angemtii mumewe kikweli kweli, wala asingefanya mchezo. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, hebu tuangalie faida za twaa. Twaa ina faida zake. Faida ya kwanza ya twaa, tajlibul mahabba, inaleta upendo. Ukitaka kuleta upendo nyumbani, dadangu, mama yangu, shosti, ukitaka kuleta upendo nyumbani, basi kwanza kabisa anza na twaa. Hayo mengine yote uongo. Uwe hodari ukiwa kitandani, uwe hodari wa kufagia, uwe hodari wa mapishi, uwe hodari wa maneno mazuri. Kama twaa haipo, yote haya ni habaa manthura, ni vumbi tu. Yote haya yanasimamishwa na twaa. Maana yote unafanya, lakini sasa wewe ni mjeuri kwa mumeo, humtii mumeo, moyo wake unachukia. Kwa nini wanitii? Hata umfanyie jambo gani? Lakini twaa ndio hata katika nani, katika hukuku za ujia, haki za mke na mume, kitu cha kwanza kilichanguzwa katika haki za kumfanyia mume, kitu cha kwanza kimewekwa twaa. Kwa hiyo hii twaa ndio kila kitu, ndio upendo unapatikana, mambo yote yatakuwa na thamani ikiwa kuna nini, ikiwa kuna nani, kuna twaa. Kwa hiyo twaa inaleta upendo baina a'dha'i al-usra, kati ya wanafamilia. Alafu twaa vile vile takdhi ala afati aljadali wal inad, twaa inamaliza kabisa maafa haya ya nini, ya malumbano, ukaidi, mambo ambayo haya hatima yake huwa yanaleta ugomvi. Yani yale mabishano yale yanaleta ugomvi nyumbani, ukaidi unaleta ugomvi nyumbani. Lakini yote haya twaa ikiwepo inavunja vitu vyote. Ukitaka amani ipatikane nyumbani, basi twaa. Maana mtu akiambia he wallah sam'an wa tawan, kama kuna tatizo labda katika lile jambo aliloamrishwa, basi atatafuta fursa, atakuja kuzungumza na mumewe. Ataambia mume wangu, labda jambo fulani umeambia nifanye, lakini kadha kadha kadha. Lakini hata nyuma, kama mafuatilia vipindi vyetu tumezungumza, twaa yenyewe iwe katika maarufu, katika mambo ya kheri ambayo Allah anayakubali, sheria inayakubali. La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ruksa ya kumtii kiumbe anapokuamrisha wewe kumwasi ambaye amekuumba Allah. Kwa hiyo twaa pia ina mipaka yake. Kwa hiyo twaa ni kitu muhimu muhimu sana, ni kitu kinaleta upendo, kinaleta amani, kinaleta raha katika maisha ya ndoa. Twaa inamaliza nini? Inamaliza maafa yote yaliyopo nyumbani, yani inamaliza magomvi yote yaliyopo nyumbani, kwa sababu panajulikana bana, kuna nani? Kuna mwalimu mkuu na second, yani makamu wa mwalimu. Jamani, bila toa mambo hayendi. Kama watu wote nyumbani watakuwa ni wasemaji, watu wote ni wasemaji, wote wanataka kutuiwa, mambo haendi. Walillahi almathalu al'a, Mwenyezi Mungu ana mfano mkubwa zaidi. Mungu angekuwa ni wengi, dunia ingekalika. Huyu angetaka mbingu iwe juu, iwe chini, ardhi iwe juu. Huyu angetaka mtu aumbwe pua iwe kichogoni, lakini Mungu ni yeye mmoja. Na hali kadhalika katika skuli zetu, kama walimu wakuu ni walimu wawili, mambo hayendi, pataharibika. Kwa hiyo yatakiwa pawe na mwenye kuongoza na mwenye kuongozwa. Dada zangu, Allah Allah toa, ili maisha ya ndoa yaende vizuri. Leo tutaishia hapa, tuonane katika kipindi kitakachokuja biidhnillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaudiukumullah.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.